Najua nataka juu ni kama amekiss kila pahali.
Wow. Ah, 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 ah.
Nashangaa nitasema.
No, but you have that favorite place.
Oh, sasa nimwambie favorite.
Vicky, will you be open to trying new things with the shemeji?
Yes.
Brie?
It's not that I would. We are.
Mm.
We are open.
Gosh.
We are open.
Guys, everything you needed to hear is here.
Yeah, we are open since tuko comfortable na each other.
Mm? Wow.
Yeah. And we are in it.
Mm-hmm.
Si ati niko hapo peke yangu.
Ni hivyo ushajibu swali.
Tuko si wote.
No, what aseme, we want to hear.
Nachoma. Nachoma.
No, we want to hear the version. Eh?
Yeah. So tuko comfortable.
Mm-hmm.
Na si ati ni mimi pekee nataka.
Mm-hmm.
So inafaa kuwa ni yeye na mimi.
Mm-hmm. Mutual.
Yeah, mutual. Yeah.
Exactly. Something that you think unafaa, like unaweza taka huyu a change for the sake of your relationship, ama unaweza taka Vicky a change for the sake of your relationship.
Oh. Mi nitasema.
Mm-hmm.
Kuna vitu zingine sisi wanaume hatujui.
Mm.
So kukaa kwa nyumba niulize, babe nishike nywele aje?
Surely.
Hiyo sijui. Babe nivae nguo gani? Ni gani na blend? Si ako na nguo zake si achague.
Uh-huh.
Oh, that's bad.
So
Ina depend kama mnaenda pamoja.
yeah.
Ina depend kama mnaenda pamoja, maybe ametaka atembe na test yako.
Eh,
But mi nikichagua ataniambia hapana, hii inakaa sawa.
Mm. Oh, ah. Sina kwa tena vita.
Hiyo itakuwa vita. Acha yeye achague, itakuwa nitamwambia kaa iko sawa.
Oh. Okay. So nampea space afanye vitu zake.
lakini
Like uko na time ya kufanya vitu zako, that's what he tries to mean.
like mbona nisimuulize nishike nywele aje? Kwa nini asijue?
Oh. Sasa nitajua, we unaweza jua.
Eh, hebu sema eh.
Sasa hapo nashangaa najibu aje hiyo.
Hiyo utajibu aje?
Kushika nywele si hapo tu nyuma na uvunge. Na uzi.
Ama nishike, si ni the same. Hiyo ni same. So hiyo ni yenye naweza taka change.
Okay. Okay. Wagwan wagwan wadau. Saseni.
Fiti sana.
Poa sana.
Mnafeel aje?
Tuko poa, tuko fresh.
Gotea mwenzako mwambie Chelsea ni timu kubwa.
Ah.
Ilitupiga tatu.
Oh, tumesikia huruma tumewapatia.
Ah, hakuna story na huruma.
Tukawapea chance.
Hakuna story na huruma bana.
Hatuwezi win kila time, si ndio?
Ndio hiyo, tushakuwa
Okay.
Mm.
champion. So hata Arsenal you never know.
Okay. Hebu ambia mtu wa Arsenal kitu by the way before tuanze hii video hata.
Mtaishi kuwa namba 2 hata mjaribu aje.
Hawataishi namba mbili hii the same round hiyo race sasa hivi wako kwa top 4 race, wanaweza maliza hata number 6.
So,
Hey.
We wish you luck, we wish you luck. See the best luck.
Okay. So guys, hawa mnaona mbele ya screen bana si wageni. Mmeona kwa previous video they have been an amazing kind of team to work with. Na kuna channel wame create manze. Mwende pale mwa subscribe, mwa support, msubscribe, mlike, because niko pretty sure saizi tukiamua kupost vida kwa channel yao itafanya vizuri. So whoever is watching this video, kindly visit their channel, nitaipin hapa chini. Mwende muone kitu anafanya. First video na drop.
On Tuesday.
Tuesday.
Nice one. So on Tuesday guys, make sure mme stay tuned. Na ni wase wafiti vile mmeona. So tuanze hapa.
Aha.
Tunakutafuta wapi?
Na nitafuta TikTok kama Bri.
Bri.
Mm.
Bwanako?
All
Oh, saizi hatu introduce, tushawajua hao watu wanajifunikanga duvet moja. Tushajua watu wanajifunikanga duvet moja.
social media platforms, Vicky Argo.
Manze, mwende kwa hivyo mtafute kijana yetu msupport. Alafu unafanyanga hizo, kuna kitu unafanya ya about traveling.
Tuko oh yeah.
You tell them.
Mm.
So acha kwanza nianze na sisi. So utatupata pale TikTok Vicky and Bri, pia YouTube, Vicky and Bri TikTok.
Vicky and Bri.
Follow us, na mtafurahia. Also tunakuanga na kampuni ya Tembea Africa Adventures where we adventure, we explore the world.
A company.
Yeah.
Pia ukitaka kukuwa na something yako, vacation, trips, yeah, tuko na packages very favorable.
Mm. We have packages. Za birthdays, weddings.
Utatupea hizo maposta tuwaekee hapa. Acha niwapee free advertising.
Yeah.
Guys, acha niwapee free advertising. Nitawekea hapo, lakini wamesema watanipea job, watanipea vacation.
Vacation inakuja.
Wamesema watanipea vacation. So mimi nasikia tu vizuri, naanza kutafuta outfit na destination.
Eh. Mm.
So guys, mazee mimi nimefeel fiti sana kuona nyinyi in the previous video, so wameipenda sana.
Yeah.
Imekuwa fiti. So let's get at least to know you more deeper. Hiyo ingine tunawajua sawa. Wengine wakitaka kuwajua zaidi wataenda kuwa no, get to know us. Wataenda kuwajua kwa channel yao. First video ya YouTube couple lazima ikuwe tu get to know us.
Get to know us, yeah.
Yes, get to know who we are.
Yes, exactly. Get to know who we are. Sisi ni kina nani, tumekuja kufanya nini kwa hii social media platform.
Mm.
Okay.
Mm.
So what does commitment mean to you in your relationship? You two. What does commitment mean to you?
Aha. Utajibu?
Acha nijibu hiyo.
Acha tuanze na Vicky.
So commitment, it's all about the little things, little things. So the sacrifices, ni alikuwa fanye hivi, nilikuwa nifanye hivi, but I give it up for her. That's commitment.
Wow.
Mm.
Tuseme, yeah, loyalty pia, being loyal si kitu
Loyalty. Mm.
Si kitu rahisi.
rahisi, si rahisi. Utapata watu DM.
It's not just a walk in the park.
Utapata watu DM, hey, niaje, niaje handsome, niaje beautiful, hivyo.
Ya kweli.
Yeah. Mm.
So yeah, loyalty pia ni commitment. Yeah, for me.
Kweli.
Yeah.
Mm. Na honesty na being there.
Wow.
Unaona, simply being there nini during the tough moments, being there.
Yeah, being there for your person.
I feel like it's so much. Mm.
Alafu pia ina encourage msee endelee ku move on na hiyo relationship.
Na feel I have someone.
Yeah.
Yes.
Okay. Okay, guys, ambieni mandemu wenu manze na mambo manjali wenu. Mwanza indie.
Wakue hapo.
Wako tu hapo. Just be there for your person, like shikaneni mikono through thick and thin isikuwe tu ya mdomo.
Washikane mikono. Yeah.
Najua baadhi hebu ambia wase difference ya through thick and thin.
By the way,
Haimaanishi tu ati financially ati ku nini.
Si tu financially, hadi emotionally, spiritually.
emotionally kwanza,
Yeah, emotionally sana sana.
Nice one.
because sometimes watu husema unaweza leave a relationship just because of cheating, but mi naonanga kuna hadi ile emotional presence. Unajua mtu hayuko hapo emotionally present, una feel tu ni kama uko peke yako.
Yeah, sure.
Kuna vitu mingi sana.
Unakaa na force issues.
Yeah, so
Because I'm on the same page, I'm feeling the same.
Yeah.
exactly.
Huyo ako hapa, mwingine ako hapa tu.
Mwingine ako gap ni kubwa.
Mm.
Okay, nice one. So wase, pia nyinyi mtuambie pale comment section what you all think commitment means in a relationship. Ama kwa hiyo relationship yenye nyinyi mna date. Okay, the next. What's the toughest moment you've shared as a couple?
Wow.
1 year anniversary down and 2 days. Okay, tuko anniversary ya mwaka, oh, tuko anniversary ya first anniversary na 2 days.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Mm.
That's how old this relationship is.
Yes.
So mtuambie hiyo moment mlishaikuwa nayo, like ile the toughest kabisa as a couple.
The toughest. I bet kuna bwa tupe, kuna ile fulani tulikuwa tunaenda mahali and tulichoma sana. Tulichoma sana. Acha tupe.
What happened? Hebu bring to face story.
Wow, so ilikuwa, was it last year or this year? Tulikuwa, we had a project. We were working on something together.
Yeah.
Na kulikuwa na event where we had to go perform. Chenye yani tulikuwa tumefanya. So tukapigiwa, yeah, ilikuwa this year February.
After Valentine's Day.
After Valentine's date 15.
What?
So sisi Valentine's tulikuwa tumechoka nini, tulilala late.
Hey.
Then the following morning ndo tulikuwa tunafaa tu present. Sisi hata imagine tulikuwa tuna feel kama hata hatutaenda. Yani tulikuwa so exhausted. Then tukihave two breakfast, late breakfast kitu 10 hapo. Tukapigiwa simu na dem fulani alikuwa anatumentor. Akatuambia, "I'm so confident mtashinda, I'm so sure. I'm so sure mtashinda."
Yeah.
Sisi nani tukaacha breakfast, kuoga mbio mbio.
Mkaenda.
So ametuambia mkwe hapa by 12. Na ilikuwa Karatina na tuko huku. Mkwe hapa by 12.
What?
Yeah.
Na ni almost 11. Ati 12 ndio event inaanza.
And you
When?
So yeah, we should be there.
should be there.
Hey.
So what did we do? Kuoga mbio mbio nini?
Tukachukua taxi. So you can imagine taxi kutoka Chuka hadi Karatina. Tulilipa sijui 9K.
Wewe.
Yeah.
Wa
Ndo mingi.
9K, 9K.
si ndio? Yani yenye huyuko prepared, yenye uja
Ai. Hauko prepared for, yeah, that's indeed tough.
we tulilipa 9K.
Hiyo ni mbaya.
Imagine.
So savings mkaingia nini nini?
Zote.
Na huwezi toa 9K pekee.
Of course.
Imagine. So ilikuwa more.
Yeah.
Ah, poleni.
Tukafika. Kufika, imagine the event didn't start at 12. Oh my God.
Actually tulipata ndo wanapanga panga.
Wa
Oh,
Wow.
tukakaa.
sasa mngepata tu matatu tu ya kulipa punch punch.
Thank you.
1K.
Imagine tunge
Yeah.
Ule jamaa aliwapea pressure tu ya bure. Lakini we learned that day the hard way.
we
So hapo nikaa tumepoteza 8K, tumetoka Valentines, tumetumia pesa.
Walai. Ah, yeah, poleni.
Then funny thing tulikuwa njaa. Unaona tukukula breakfast.
Lakini ile chakula siachi. Ai. Hapa tayari msupa enda aoge nikikulanga man.
Pia hatukukula. Then our mentor akatuambia, "Don't worry, your food is ready.
Okay.
Utaserviwa."
Ati niko na food yenu. So tukakuwa hopeful.
So yeah, tukangoja.
Mkaja leo tunaenda kunyorosha hizo makuku wewe proper.
Alafu huyo akikuwa njaa huwa ana jam, sijui
Oh, lakini kumbe ni kama tuko
Mimi hadi wewe.
kuna jambo leta tu, yani jambo kufanya tu ukaitwa ni ufeel tu ni kama unaweza meza tu mtu.
A hungry man.
Hasira tu hapa.
A hungry man is an angry man.
Exactly.
Yes.
You don't joke with an angry man.
Yeah.
Man. So yeye ako njaa, ako amejam, mi naye naona tumetupa doso, niko moody. So hiyo nini?
Alafu pia hizo kuharakishwa, unajua umesha develop feelings za wale wasee.
Yeah. Yeah.
Like kuna kuharakisha alafu umefika umepata mbona yani Indeed hapo na hiyo nayo yenyewe ni tough.
Imagine tu uko na hasira.
Okay, so I hope mlilearn kitu.
Yeah.
Yeah.
Preparedness.
Get ready.
Na ile composure.
Ama early communication, composure.
Composure.
Pia communicating things early. Mngewaambia tu ai sisi naye tumeamka hivi tumefeel ni kama jua tuko ready, lakini pia mngefeel mwa disappoint, lakini at the end of the day mngekosa, mngewa disappoint.
Lakini
So just better communicate.
Yeah. Alafu tulikuwa tu assured tutawin.
funny thing. Yeah.
Ukiwin ulikuwa na window.
So hiyo ingecompensate.
Oh, so mlikuwa mmeenda kama mboka sasa.
Inge compensate.
Ndio.
Oh, so story bado imeanza.
Story ndio imeanza.
Oh, malizia story.
Kuja.
Hebu niende swali lingine. Hey, malizia story.
Jesus. Sasa si event tukapata ndo wanapanga panga, tukachill, tukachill, tukachill. Akiwa late, imagine it started at sijui 6.
Hey.
Yeah, six around
Ilikuwa so late. Tulikuwa huko
Hata mngepanda tu hata moti, bike, mngefika.
Hata baiskeli.
tunge
Hata mngeta mzee Kombe wa escort,
We.
imagine tungekuwa tumefika early enough hata tukakaa.
mngefika. Ai, ja, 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 ja.
Haya, sasa sikaanza tukafeel acha tu calm down, to relax tu, ita go through.
To relax.
Imagine ikafika time ya kupresent. So kuna cable fulani, a special ka cable kenye kalikuwa kanahitajika. Cause yetu ilikuwa like ikuwe projected, then tukue yani who are those ndio
Projected.
Yeah.
tujionyeshane, you know. Imagine the cable haikupatikana. So like, oh my God, we didn't perform.
Mliacha chuka. Mliacha chuka kembo.
Yeah.
Hey, poleni. That must have been tough, manze.
Kabisa.
It was so tough, so tough. Yani, na hii event iliisha usiku 12, hatungerudi.
So kurudi tena ni do.
Kurudi hatungerudi.
Wa
So ikabidi tumechill hadi asubuhi.
What?
tukachill tu huko ndani.
Mateso juu ya mateso. Hamja perform.
Sasa hiyo hatuja perform, hatujakula, tume waste do. Ah.
Imagine. So ikafika time ako angry, niko angry.
Hey, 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 hey. Hapo mimi na chizi. Hapo mimi naweza chizi hapo. Msiponishikilia vizuri naweza chizi.
Imagine. So unaona, so yeye amejam, mi nimejam, hadi ikafika some point tukaongeleshana vibaya.
Ai.
I don't know who started. Sijui kama ni mimi nilirudisha vibaya.
Ni yeye.
Juu ya hasira. Wazee umeboeka sasa hiyo ni nini?
So niko bitter.
Juu sasa unapo unaleta mdomo hapa ndio umeona tu hizi ni mawoti tumefanyiwa man.
Ilikuwa tough. Like nataka nyamaze.
Utulie man. Relax ukalije matako chini man.
Let me digest this.
Poleni, poleni. That must have been so tough for you.
It was bad.
Super.
Hey, poleni. Okay, so how do you resolve your issues when they arise? Nyinyi haya kama hiyo siku sasa.
Hiyo unajua,
Nyinyi mkikosana, nyinyi mkikuwa na issues huwa mnazisolve aje?
so tunakuanga na routine, like rule.
Rule.
After umejamisha mtu, tuseme mi nimjamishe, si obvious amejam, anaweza ongea mbaya, so nitampatia a space for 5 minutes. After ame cool down, sasa ndo nitaenda kumapproach niki apologize.
Na hiyo 5 minutes ikifika kama bado haja cool down, engine inaweza kuwa ilichemka sana.
Sasa hiyo rule tulimake pamoja. So hata wewe unajua after 5 minutes nafaa nimsikize, yani I don't have any other option.
Unafaa Ana other option.
Nafaa nimsikize.
Hey, wala hey, guys, tips ziko hapa ni moto.
Only 5 minutes.
Wait a minute. So after 5 minutes you must listen.
I must listen.
Yes.
Wow. Bro, pia unakaa chini, you must.
Pia mi nitakaa.
Wow.
Yeah.
Hakuna ati hey, we make rules are meant to be broken.
Ah, hakuna ego. Ah,
Hakuna hiyo.
ukibreak hii relationship imeisha.
Yeah, by the way.
Wow. So basically tu nyinyi mko tuna rules zenu zenye zinawaguide.
Yeah.
Mko na rule gani ingine funny mnaweza tuambia? Yenye tunaweza learn from it.
Ingine yenye tuko nayo ni yeye anajua venye ana reactingi akijam na anajua what he needs.
Eh?
So hivyo ndo akaniambia mi nikijam just do this and this.
Yeah.
So that's a rule.
Okay.
So nikimjamisha, nikimpea hizo 5 minutes, kuna venye nitamu approach. I don't just go like venye mi nataka.
Ati 5 minutes, 5 minutes imesha sasa, cheki bro, ninja, kuja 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 kuja.
Kuja, kuja.
Ah,
Hapo mimi nakurudisha na bare hata.
So kuna venye tu nitamu approach, yani kulingana na venye yeye anataka akiwa angry, same as to me. So yeah, that's another rule we have.
Nice. So after 5 minutes unaanza kuja ama unavaa tu vizuri. Unajua kuna vile mnavaanga ile vizuri fulani.
ah, eh.
Unaenda unaamua tu nguo zote ngii. Unakuja sasa kumuongelesha.
Si nguo yoyote unaenda nayo, uendi na dera.
Okay. Ukienda kuongeleshana uende na dera. Vitu sio siri.
Uendi na dera.
Unaenda na nguo mzuri.
Uende na nguo mzuri, uende
Nguo itafanya pia yenyewe apinduke aongee.
na tone. Tone pia ikuwe mzuri.
Wow. So you guys are more of bembelezanga each other.
Yes.
So akikosa unambembeleza like literally.
Yeah.
Baby, you know I'm so sorry. Okay.
It will never happen again.
So who's more humble between you? Hata hiyo time after 5 minutes imeisha atarudi at least na kakiburi kidogo. Ile ya kwani mwenye ako more humble.
Mwenye ako humble. Yeah.
Oh, he knows the gem he has.
Yeah.
Okay. I'm so happy for that because indeed if you love your woman then you just have to humble. Okay. So una appreciate nini most about your relationship?
Aha, the fact that we go through everything together. Hiyo ni kitu na appreciatingi sana. Yani, I don't have to go through something peke yangu.
Peke yako. So your problems una share na his ana share.
Yeah, pia mi na share.
Anashare pia. So we work things out together.
Wow. So ukikuja kuja tukufinye finye ndo kumwambia babe, unajua BENBLUEZ leo amenikuta.
Ai, haraka.
Ai, babe, BENBLUEZ amenini.
Atageuka kuwa John Cena.
Wala.
Mtatii.
That must be so nice actually.
Yeah.
So mna go through everything together.
Yeah,
Yeah.
Wow. So moments zake hata akifika time ya cross Red Sea you are so close. Wow.
Mm.
So unajua kumanage moods zake. Are you a moody person?
yeah.
Yeah.
Wow. Okay. Na sasa like wao hushowaje appreciation for each other? Nyinyi hushowaje appreciation for each other? Like how do you appreciate him and then how do you appreciate her?
So kuna small small gifts, kuna yeah, random
Random gifts yani.
And what are you appreciating?
her presence, her sacrifices, the love she shows me, yeah,
She shares.
Mm.
everything. I appreciate her the way she is.
Wow.
Yeah.
Bri, uwanja ni wako.
Mm.
Floor ni yako.
Me who appreciate a lot because for one, I have someone who is open. Yani, ako too open. Hakufichi, yani hufeel kama anakuacha nyuma.
Oh, mnatembea kila step pamoja.
Anakwambia, yeah, konde.
So ako so reassuring, let me say that.
Very much, very much.
Wow.
Ni ka lover boy, msimuone hapa.
Okay, no wonder relationship iko hapa saa hii because okay, so wewe humappreciate aje?
Choma.
Mi appreciate through gifts. Words of mouth, hiyo reassurance. Mi pia nakwanga mse wa reassurance.
Yeah. Reassuring.
Na doing what he loves. Like, nikitaka kumappreciate, naweza mpikia meal yenye maybe anapenda.
Wow.
Vitu kaa hizo.
Anapenda meal gani?
Yeah.
Tuambie anapenda meal gani?
Anapenda chapo.
Na pia usikubali tu ati juu amesema wewe unapenda meal gani? Si chapo, si chapo, si ndio?
Chapo, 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 lakini si zingine zake.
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 Nice.
Upika tudogo tudogo kadogo unaweza eh.
Za layers. Okay.
Ah.
Anajua kuna za layers. I must be a guest. Unaona chapo za layers? Ai, chapo kesho lazima upike. Kesho chapo lazima upike. Okay. So that's how you guys show appreciation for each other. Like I can see basically kama mna go through mashida pamoja, ai, wenyewe love lives in the air.
Yeah,
Love is in the air, guys. Leo hii channel leo tumeimpress na mapenzi. Kwa sababu tu kwa tunakuanga tu kucheka tu vibes tu tunabambika. Lakini the first couple kukuja hapa hivi na kutupea a very good show manze, big up.
thank you.
Yeah, unaweza ona how authentic you guys are. So how do you respond when you feel like unappreciated ama ignored?
Mi nitaongea. Kuongea mi nitaongea.
Eh?
Kwanza tuseme nimeamua leo acha apumzike, acha leo nitayarishe supper. Mi nitamuuliza, kwani sijapika chakula tamu?
Oh, kwani chakula unasikia kutapika ama nini?
Kwani
Ah, lakini is this a disease or something?
yeah.
Like umepika and then unangoja compliment. Do you kungoja compliment? Kila food, kila meal.
Eh, mi hata zote, hata chai, hata chai.
You actually you have to. You have to. You have to. Yeah, you sure you have to. So lazima uulize.
Eh.
Lazima mi niongee.
Hey.
Mi kuongea lazima. Hiyo najua.
Ah, that's nice. Sasa hii relationship tuseme tu ni basically tumejengwa tu on friendship and juu
Yeah.
Exactly, we are friends.
mko so open to each other.
Mm.
Okay.
Mm.
Okay, that's so nice. So na something that you think unafaa like unaweza taka huyu a change for the sake of your relationship ama unaweza taka Vicky a change for the sake of your relationship.
Oh. Mi nitasema kuna vitu zingine sisi wanaume hatujui. So kukaa kwa nyumba niulize, babe nishike nywele aje? Hiyo sijui, ana expect nijue aje.
Surely.
Hiyo sijui. Babe nivae nguo gani? Ni gani na blend? Si ako na nguo zake, si achague.
No, that's bad.
So
Ah, ina depend kama mnaenda pamoja.
yeah.
Ina depend kama mnaenda pamoja, maybe ametaka atembe na taste yako.
Eh,
But mi nikichagua ataniambia hapana, hii inakaa sawa.
Oh, ah. Sina kwa tena vita.
Hiyo itakuwa vita. Acha yeye achague, itakuwa nitamwambia kaa iko sawa.
Oh. Okay.
Eh.
Okay. So nampea space afanye vitu zake.
lakini
Like uko na time ya kufanya vitu zako, that's what he tries to mean.
like mbona nisimuulize nishike nywele aje? Kwa nini asijue?
Sasa nitajua, we unaweza jua.
Eh, hebu sema eh.
Sasa hapo nashangaa najibu aje hiyo.
Hiyo utajibu aje?
Kushika nywele si ni hapo tu nyuma na ufunge na uzi.
Eh.
Ama?
Gosh.
Ati nishike hivi ama nishike, si ni the same. Hiyo ni same. So hiyo ni yenye naweza taka change.
Eh, okay. Okay. Bri, ndugu yetu ako sawa.
Eh, anini achange ajue.
Amegonga ndipo, si ndio? Lazima utake, lazima okay, sasa wewe lazima tutake validation yake.
Eh,
Wow. Hey, mapenzi. Wow. Okay, wewe unataka yeye change nini for the sake of your relationship?
ajue hiyo yenye anasema ni mbaya. Achange, ajue venye nitashika nywele na ajue venye nguo zitablend.
Okay. Yeye anafaa make sure like, amejua style zenye unaunda nywele, ajue nguo unavaa.
Ujue. Eh, exactly.
So leo look ya leo imekuwa nani ameamua leo mnavaa hivyo?
Mimi.
Leo ndo mmeamua hivyo?
Mm.
Oh wow. Ulikuwa unajua kuja kufanya shughuli. Ah, I have a good in-law. So hapo tick 100%.
Mm. Mm.
Will you be open to trying out new things in bedroom, you guys?
Yeah.
Yes.
Vicky, will you be open to trying new things with the shemeji?
Yes.
Bri?
It's not that I would. We are. We are open.
Gosh.
We are open.
Guys, everything you needed to hear is here.
Yeah, we are open since tuko comfortable na each other.
Wow.
Yeah. And we are in it. Si ati niko hapo peke yangu.
Ni hivyo ushajibu swali.
Tuko si wote.
No, acha aseme, we want to hear.
Choma. Choma.
No, we want to hear the version. Eh?
Yeah. So tuko comfortable. Na si ati ni mimi pekee nataka. So inafaa kuwa ni yeye na mimi.
Mutual.
Yeah, mutual. Yeah.
Exactly. Na Bri, unaweza taka ku explore further?
Mm.
Na kijana yetu pale.
Eh. Eh.
Oh wow, that's so nice.
Niko sawa.
So ile maisha mko so open to each other, hakuna kufichana. Babe, bado, babe, babe, babe. Hakuna hiyo. So unaweza pea Vicky a hint.
Hakuna.
I mean, unaweza mpea a hint the nini? Unaweza pea Vicky a hint like of the favorite place on your body yenye unaweza taka a kiss.
Aha. Wa. Sasa.
Like si hata kiss sahi, but unaweza mpea hint like time tu mko pamoja. Yaani inaweza kuwa kama tuseme bait trap. Anaweza itumia kama hata mmesema tu mlikuwa mmekoseshana, kuna vile unaenda na hiyo wewe ni lover boy unaenda pole pole.
Aha.
So ameshakwambia mimi napenda kukisiwa mahali fulani. So ukikuja hiyo masaa una you know how we blend, we know how we do these things, eh. So tunataka tu umwambie na pia akwambie.
Najua nataka juu ni kama amekiss kila pahali.
Wow. Ah, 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 ah.
Nashangaa nitasema.
No, but you have that favorite place.
Oh, sasa nimwambie favorite. Neck, obvious, neck.
Neck. Wow. So unasema tu akiguza tu shingo tu hivi.
Ni hivyo.
Nga.
Macho ina turn white.
Ni hivyo.
Ah. Macho white blurry, eh? Tenderness mahali fulani. Kuna mahali mtu anafunguka.
Wewe.
Okay, you make sure that hiyo masaa msichafue nguo sana. Okay, na ndugu yangu hapa.
Lazima ikuwe kiss.
Like nataka tu favorite place yenye yeye unaweza taka tu yeye like ile favorite akikiss unasikianga ah hapo.
We, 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 we.
Kuna msata anaweza taka ku okay, acha nisiongee.
Tuseme tu kwa uso. Juu obvious haikuangi moja, itakuwa kadhaa.
Wow.
So yeah, tuseme tu kwa uso.
Unaweza tamka asubuhi na kuoshe tu uso na ulimi.
Bas, ndio hiyo.
Okay. Hello. Love lives here.
Yeah.
Guys, true love exists, manze. You don't be lied out there.
Yeah.
So, darkest fantasy. Tuanze tu na shemeji kama kawaida. About you, like your relationship tuanze tu na wewe hapo.
Ah.
Darkest fantasy.
Aha. A fantasy.
Ile dark kabisa unaonanga hii nayo yenyewe. Hii nayo ni dark. Eh?
Lazima ikuwe nzuri ama anaweza kuwa hata mbaya. 'Cause darkest.
Darkest. Vicky, fikirianga pia wewe.
Mi yangu iko.
Hebu tuambie kwa kifikiria yake.
We yangu.
You have a dark fantasy.
We si
Wewe fikiria yako.
Wow.
So sijui kama ni mzuri ama ni mbaya. Kuna times tunakuanga hatuyuko pamoja, like ako place fulani, mimi niko huko. So nishai fantasize venye tunaweza kuwa kwa ndoto but bado tuna connect, tunaona ni kaa real life but the fact same thing na tuna
Oh, mnaota same thing. No, like uko in the same dream na yeye.
yeah. Na pia si ati ni mimi najiona pekee, pia yeye anajiona, yeah.
Oh! Pia yeye anajua. Ndio nasema ni yeye anaota the same thing yeye unaota na mko pia kwa like sio kitu mnafanya kwa ndoto mnaifanya real. Ni kama mnaifanya real lakini in the world of fantasy.
Yeah, yeah.
Okay, so that basically means unajaribu kumaanisha mko na Mungu awasaidie mko na akili moja.
Manzi.
Okay.
Hey, okay.
Shemeji yetu hapo unapendwa bro. Hii mapenzi unaweza gawia nani jamani?
Oh.
Eh?
Wa so yangu, I don't know if it's dark, but mi kitu nishai fantasize ni like we re-meet, yani to meet somewhere ni kama hatujuani, like we are strangers and sasa
Wow. Mwazi, so your process are fresh because we don't see you doing that thing with another person.
yeah.
Bro, nakusaidia kufikiria. Sometimes unajua dem akiongea kitu kama hiyo, eh?
Tukiangalia eh,
As a good boyfriend anataka hiyo backup. Nafuna eh? Anaona huyu msee anafikiria same line na mimi. Ama hata kama hakuwa ameplan kusema hiyo kitu anaona he has made it more better. Hata I had no thought about this.
yo, yeah,
Okay.
Yeah.
So unaweza tamani umeet tena uenjoy that first those early days.
Ile first talk.
Okay.
Yeah.
Wow. Hey, nye bro, dem anakuonanga in so many ways. That's so amazing. It's so nice.
yeah.
Especially hiyo ya ndoto hiyo nayo pia ni crazy.
Hiyo ndoto
That's some crazy wild type shit. Yeah. Okay, will you kiss anyone or like okay, of course you are just one. Will you kiss her? Will you kiss him live on camera? If yes, do it. If not so, why?
Why wouldn't you do that? A kiss doesn't necessarily mean whatever you are thinking about, because kuna mtu akisikianga tu kiss anaona tu ni maybe okay whatsoever.
Yeah.
So would you and would you?
Sana nani anajibu wa kwanza?
If nyi muamue nani anajibu wa kwanza.
Wewe.
Yes.
You would, then do it.
Yes. Maybe.
Alisema favorite place.
Oh,
Nimekuibia mtihani, nimekuibia mtihani bro, nimekuibia mtihani. You know, hatuwezi taka ufumble.
Ni mlima.
Si ndio shemeji?
Siwezi kuambia.
Tumekuibia mtihani, si ndio?
Mm.
Lakini si unajua bros for bro. Inakuwa bro for bro. Unaona vile amelewa tu pass, hiyo ni assist.
Yeah.
Sisi tunaitanga late dakika ya mwisho. Assist ya dakika ya mwisho.
Mm.
Dakika ya 90.
Matters a lot.
Ile yenye Trent alipeana ndio mpaka juzi wanasema mnaanza kumtroll. Okay, so Bri, acha nisikute shemeji kwa kamera, watu watauliza ratio ni lini.
Mm.
Okay. So, would you kiss our brother, my brother, our boy here?
Mm.
Then do it.
Mi sijui.
Wow. Guys, love lives here. We come to the end of this episode. Hebu ambiani wasee alafu muwakaribishe to your new channel ya YouTube.
So after mmeona hii video, like, share, subscribe,
Yeah.
Yeah.
and also follow us pale TikTok, Vicky and Bri, and also welcome to our YouTube channel. Link itakuwa hapo kwa bio. First video itakuwa on Tuesday. Stay tuned.
Guys, you all stay tuned. Mwende yo YouTube yao nitawekea hapa hivi, mwende muwa support.
Mm.
Bri, tuambie kitu.
Mm.
Ambia mafans kitu, alafu tumalize video.
To all our fans, we really appreciate you. We are thankful for watching our videos and everything.
Yeah.
Hata YouTube, tunawaalika. We're going to be doing great things, so you all stay tuned. Yeah.
Wow.
Mm.
Guys, hamjaniona leo lakini unashangaa handsome boy ako wapi? Leo niko nyuma ya kamera mazee, leo ni kubaya. Sitaki kuharibu video mazee. Couple bana, nimetokea tokea tu katikati ya mimi siwezi vaa jezi ya Liverpool. So tutakuwa na studio kubwa, tutakuwa tunafanya tu wote so for today it was just especially for them. Just a special video for them. So guys, make sure mmeenda support pale.
Mm.
Till we meet next time. Adios, bye bye.